Authorized Economic Operators ni programu ambayo ni nzuri na ipo worldwide kama alivyosema sisi. WCO wana advocates for this, lakini pia hata sisi wenyewe tuna advocate for this kwa sababu kwanza inarahisisha shughuli za kiuchumi. Hatuhitaji mtumie muda mwingi sana kufanya clearance ya cargo zenu. Ipaswa ukifika within 24 hours unatoa mzigo, unaendelea na biashara. We can attain that level ili uende, kama ni kwenda kuzalisha ukazalishe, kama ni kwenda kuuza ukauze, na wengine walete, shughuli za kiuchumi zikue, GDP ipande, na sisi actually tutakusanya kodi, tutakusanya pale pale custom, lakini tutakusanya domestic. Kwa hiyo ni program ambayo ni muhimu sana kwetu, lakini tunahitaji licha ya biashara tusiwe na congestion pale bandarini. Huwezi kuacha kuwa na congestion kama mnaendelea na inspection nyingi tu, mnachukua muda mrefu kufanya cargo clearance. We must find ways ya fast track cargo clearance. And this program ni moja kati ya innovation za ku fast track cargo clearance. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba mimi na wenzangu tutaimarisha na tutaendelea kuisimamia uwepo wa AEOs ndani ya nchi yetu. Na ningependa sana idadi iliyotajwa ni ndogo sana, na hata wawakilishi, hatuwezi tukawa na nchi yenye watu 65 million population na traders ni wengi, zaidi ya wanaofanya shughuli ni zaidi ya milioni 3. Alafu AEOs tulionao wanaotumia shughuli za forodha na bandari ni wengi sana, tukawa na 36 ndani ya nchi yetu, ni wachache sana. Na moja ya commitment yangu na wenzangu responsibly kuongeza namba ya AEOs ndani ya nchi yetu, na tutaongeza moja kwa kufanya promotion ili benefits zisiwe enjoyed na nyie tu wachache mliopo hapo, ili congestion ya mizigo yetu pale ipungue, ili trade iwe facilitated kwa haraka sana. Kwa hiyo wale wanao mliopo hapa na wengine, tutafanya kampeni kama ambayo tumekuwa tukiendelea. Mimi naamini wenye sifa wako wengi, ni basi tu labda kutojiamini au hatujawafikia kwa karibu. Wanao deserve na ambao wamekuwa qualified kuingia kwenye program hii wapo, na tutafanya kazi ya kuwafikia ili na wao waingie wapate hizi benefits. Lakini tukiwa na AEOs wengi, maana yake tuna assurance kwamba tuna most compliant traders wengi. Maana one of the key criteria ya kuwa AEO ni kwamba lazima uwe compliant trader. Sasa nilikuwa na kidogo sijamuuliza Mramba na Sufiani. Tukiwa na 36 ndani ya forodha, maana yake wengine wote they are not compliant. Eti jamani, kama one of the key criteria ni kuwa most compliant na sisi tuko wachache, ina maana forodha tunaongoza kwa watu wengi kutokuwa compliant.
Au kuna other criteria ambazo hawajafikia? Mimi naamini wapo, na tukiwafikia na tukiwapa hii elimu kama ambayo inatolewa hapa, tutapata wengi sana. Benefits zikielezwa sisi na wenzangu, hakuna mtu hatataka kuja kuwa ni AEOs. Kila mtu atataka kuwa AEOs. Nataka niwahakikishie AEOs wote, naweza mkawa hampati benefits zote ambazo zipo, lakini our commitment ni kwamba lazima mpate benefits zote. Kukaguliwa, watu wengi hawapendi kufanyiwa inspection na kufanyiwa physical inspection, lakini ukiwa AEOs sio kwamba una immune ya kutokaguliwa. You can be inspected randomly. Randomly ni pale zinapotokea criteria zinazoonyesha kuna haja ya kukagua, lakini minimal, ni za chini sana. Wengi wenu mna mizigo yenu inapita, priority mnapata kama ilivyo kawaida. Wito wangu kwenu, kwanza kwa wale 36 na hawa wapya, naomba tu sustain standard za kubaki kuwa AEOs. Na hata ukisajiliwa leo haimaanishi utaendelea kubaki kuwa AEOs. Kinachokufanya uwe AEOs ni commit standards na criteria zilizowekwa. We are ready to support you muendelee kubaki kwenye hizo standard. Ukiabuse ukashindwa, we will revoke your entitlement ya kuwa registered kwenye AEOs. Tumeelewana jamani? Wapo wachache ambao kidogo wanaanza kutoka kuwa AEOs, hatutawavumilia. We are ready to support you mbaki kuwa ma AEOs, lakini kwa kucomply na taratibu. Kama tuta abuse, nilikuwa naongea na CCE hapa kwamba toka tumesajili wangapi tumerevoke license zao. Of course we have the numbers. Kwa hiyo naomba wale wapya ambao leo watakuwa registered na hata ambao wana exist, ukiingia sio kwamba unabaki moja kwa moja. Ukiingia unaweza kutoka if you don't meet the standard. Na ni sifa kubwa we kubaki kuwa AEOs, kwa sababu ukiwa AEOs kwangu mimi na wenzangu na kuona you are the most compliant trader, ukitoka manake one of the criteria iliyokutoa ni kwamba you are not compliant. If you are not compliant, manake na vitu vingine vitakufuata vingi. Sasa tutapambana tuongeze namba ya AEOs ipande ifike hata 100. Why not? Eti Mr. Mram, kwani hatuwezi kufika 100?
Tunaweza mheshimiwa, kwa sababu Rwanda wana 140 sasa, Uganda wanafika hapa 200 na kitu,
Nakushukuru.
Kenya wako 600.
Sasa mimi nampa challenge CCE na wenzake, kabla tujamaliza mwaka huu tupambane na hao. Wapo watu wa CDR, yupo wa investigation. Tutafanya promotion kubwa sana ili wale wenye sifa waanze kuenjoy hizi benefits. Kama wenzetu kwa population yao ni wachache, lakini wana namba kubwa. Sisi ni population yetu kubwa, traders wengi, tuna namba chache. Of course Kenya wako more formalized, Lakini na sisi tuko formalized na tunaweza tukawa na wengi. Tutafanya hiyo promotion, lakini hatutalazimisha wale ambao hawana sifa. Tukiwa na idadi ya AEOs wachache, my signal nayopata ni kwamba tuna wengi ambao sio compliant, ambayo sio kweli. Tunao ambao ni non-compliant, lakini wapo wengi ambao ni compliant ambao wanatakiwa. Kwa hiyo tutaongeza idadi ili wa enjoy benefits, ili tupunguze shida ya custom pale ya congestion, lakini na to facilitate trade. Baada ya kusema hayo, naamini tutaendelea ku meet standard na kuto abuse. Niwashukuru tena sana nyie wote customs toka Julai wamekuwa wakifanya vizuri katika collection, na nyie ndo wakubwa, nimeambiwa nyie ndo wakubwa. Ina maana nyie mmekuwa mkichangia vizuri. Nikifanya mahesabu huenda, I stand to be corrected, huenda hawa ndio wanao contribute labda hata 70% ya kodi zote zinazokusanywa custom. Kwa hiyo nyie ni watu wakubwa, ni watu wazuri, na sijashangaa kuona wamewaandalia na keki leo as a manifestation ya kuwashukuru na kuwaomba muendelee kuleta mizigo mingi, muendelee kucomply, and we are ready to support you, we are ready to facilitate your trade, na kama kuna changamoto zozote tutapambana ili tuziondoe.